Ndugu yangu, rafiki yangu Juma Homera, kazi ambayo imeifanya chini ya makamanda hawa, kwa kweli mkoa wa Katavi umebadilika. Usalama ndani ya mkoa wa Katavi umebadilika, hauwezi ukalinganisha na miaka ya nyuma. Sasa sisi kama Wizara ya Mawasiliano, kwa nini tuko hapa? Sisi hatuko hapa kuangalia ujenzi unavyoendelea. Sisi kazi yetu sio kuja kuangalia ujenzi unaenda kwa kiwango gani. Sisi hapa tumekuja kuchungulia hiyo fursa ya kuhakikisha kwamba kama kutakuwa na bandari hapa, maana yake kwamba lazima kutakuwa na mifumo ambayo itakuwa inaendesha shughuli zote za kibandari, na kama kutakuwa na mifumo hii yote ni ya kitehama, na kama tutakuwa tunahitaji kuwa na mifumo ambayo itaendeshwa kwa kasi bila delay zozote, maana yake sasa sisi kama Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ni lazima tuangalie namna gani tutavuta mkongo wetu wa taifa kufika hapa. Tuta lay down zile fiber optics kuhakikisha kwamba zinafika hapa kusudi sasa access ya internet iwe vizuri kabisa. Bahati nzuri nimeongozana na wataalamu wetu kutoka TTCL na tayari wameniambia kwamba wameshajiongeza baada ya kuona tu kwamba hapa tayari kuna soko, tayari wameshajiongeza na tayari wameshaanza kufanya tathmini kuhakikisha kwamba tunasogeza fiber katika maeneo haya kusudi utaratibu wa ujenzi utakapokamilika na shughuli zikaanza, basi wawe wana uwezo wa kutumia internet yenye kiwango cha ubora na kasi inayoaminika katika soko la masafa ya internet. Sasa natumia fursa hii kuwaomba Halotel na Tigo, hakikisheni kwamba mna upgrade hii teknolojia ya 2G kusudi Watanzania ambao watakuwepo katika maeneo haya waweze kutumia huduma zenu kwa upande wa data na upande wa voice. Kwa hiyo ili tuweze kufanikiwa hilo, ni lazima muhakikishe kwamba minara yenu imekuwa upgraded na iweze kutoa hiyo huduma ya 3G ambapo Mtanzania aweze kutumia huduma ya internet bila kuwa na kikwazo chochote.